Msingi mambo mengi yamesemwa na wakurugenzi wetu, lakini mimi nitamwongelea Sirro na haya vitisho vinavyoendelea, na kama alivyosema Benson, swala la usalama wa nchi na maisha yetu yanamuhusu kila mmoja, especially nyie sana waandishi wa habari.
Zima pembeni ya kwangu.
Sasa kwa bahati mbaya sana tuna IGP anayefikiri kuwa kamanda mkakamavu ni kubeba silaha, na mimi nataka nimwambie Sirro, huwezi kuprove kwamba wewe ni kamanda kwa sababu umezungukwa na watu wenye bunduki. Utaprove kwamba wewe ni kamanda kama unaweza uka carry on the truth. E kamanda wa kweli sio mtu mwenye bunduki nyingi kwenye gala, ni mtu ambaye anaweza akaconfront truth hata mbele ya bosi wake. IGP ni cheo kikubwa sana. Jana mmeona IGP anaapili kwa public, anasema anaomba taarifa kwa raia wema ya mtu ambaye anamjua yule bwana aliyemtishia Nape bastola. Kwa kauli sensitive kama ile, tungekuwa na nchi yenye good governance, IGP na Mwigulu leo wasingetakiwa kuwepo kazini. Baadaye tunaona picha za huyo IGP anayeomba msaada kwetu wananchi na nyie. Tunamwona huyu mtu yuko nyuma ya IGP na Makonda anamlinda IGP. Sasa kama una IGP ambaye anakava wahalifu, tafuteni mahali pa kwenda, hii nchi sio salama. Yaani kama IGP anakuja mbele anasema nileteeni yule mhalifu, alafu mhalifu ni bodyguard wao, manake Tanzania sio sehemu salama ya kuishi, na wananchi wanaendelea kupoteza matumaini na jeshi la polisi siku hadi siku. Na hao wananchi wanaopoteza matumaini na jeshi la polisi siku hadi siku sio wajinga kwa kiwango hiki, sio wapuuzi kwa kiwango hiki. Wasiwasi wangu ni kwamba wakichoka, sifa tulionayo Tanzania, sifa ya ustaarabu na utulivu na kuheshimiana, hii sifa itapotea. Jana tukampelekea na picha nyingine kumuonyesha yule aliyekuwa pembeni ya Mheshimiwa Nape, ambavyo alikuwa anamsukuma Nape kuingia kwenye gari, ni askari sio wa kikosi maalum. Tukapeleka picha zote tumwambie IGP, hata huyu mjui anayeshika bunduki hadharani, hata huyu mjui ambaye amepiga picha hadharani. Sasa kama una jeshi la mkuu wa jeshi la polisi anaweza akabehave namna hiyo katika masuala ya msingi yanayohusu usalama na damu za watu, hawa wadogo wakichukua maamuzi wanaofanya huku barabarani ya kudhalilisha watu, kuonea watu na kupiga watu, msiwashutumu kwa sababu maelekezo wameshapata kwa tabia ya mkuu wa jeshi la polisi katika taifa hili. Ukiangalia kauli za Waziri Mwigulu, na sijui anafanya nini ofisini, watu wanapotea, watu wanakufa, maiti zinaokotwa. Nyie mnataka muwe sehemu ya wale watu wanaokotwa, ama wajomba zenu, ama shangazi zenu, ama shemeji zenu, muwe sehemu ya wale watu. Mkiwa sehemu ya wale watu, ama ni ndugu yako amepotea na okotwa baharini, amefungwa mikono, leo anatokea waziri wa mambo ya ndani anasema pengine wale ni wakimbizi. Ni mkimbizi gani anaruhusiwa kuuawa kinyama katika ulimwengu hata kama ni mkimbizi? Kauli kama hizi hazionyeshi leadership. Ndugu zangu, matukio ya kutishiwa yamekuwa mengi, matukio ya kuogopeshwa yamekuwa mengi, maisha yetu yamekuwa taabani. Amesema hapa Benson Kigaila, mimi gari yangu hivi karibuni walitoa wheelnut kadhaa kwenye gari na nimefanya hii tafakari sasa baada ya kuona ya mambo ni serious. Nilitekwa Makuyuni nikiwa na mheshimiwa diwani Bananga. Nilipotekwa Makuyuni nilipiga simu usiku huo kutafuta usalama kwa RCO wa Arusha pamoja na Mwigulu. Usiku huo polisi tuliweza kufanikiwa kukimbia na gari, tukarudi mpaka walipokuwa polisi, tukawaeleza, polisi wakaenda kwenye tukio. Asubuhi nikapata taarifa kwamba Polisi walienda wakaua mtu mmoja kwenye ile tukio ambalo inasadikiwa ni miongoni mwa vijana 30 waliokuwa wamekuja kumteka mbunge wa Arusha mjini. Sasa kwa bahati nzuri nikapata baraka ya kukwenda jela. Nikiwa magereza wakakamata vijana wengi sana ambao wanasema walihusika na ile tukio. Nimekaa magereza muda mrefu wakanisahau. Nikiwa magereza, mbunge wa Babati vijijini akaanza kuwafuatilia wale vijana walioitwa majambazi na watekaji wa Lema. Akasema hawa sio majambazi, hawa walikuwa wanapita njia ile wanafuatilia mwenzao ameibiwa bodaboda, na huyo mtu aliyouawa ameuawa kimakosa. Ikabidi family zianze kucompromise na polisi ili polisi waachie wale vijana wengine, lakini familia ilikuwa lazima ikubali kumzika yule kijana aliyepigwa risasi. Nikiwa magereza sijawahi kuona hichi kitu. Nikiwa magereza wale vijana walikuja wakaachiwa siku moja, siku ya Jumapili. Hakunaga release order inayotoka mahakamani siku ya Jumapili kuja kutoa watu magereza. Maana yake ni nini? Maana yake ile tukio lilikuwa tukio la kiujambazi, lilikuwa ni hila kwa ajili ya kutuumiza maisha yetu. Sasa ndugu zangu, hali ni mbaya. Hali ni mbaya. Leo kila mtu anafahamu kabisa kilichotokea kwa Mheshimiwa Lissu ni mwendelezo wa mambo mengi yanayoweza katokea kwa viongozi wetu. Mimi niko kwenye target na wanashindwa kuelewa kwa nini wananishindwa, kwa maana wamenitafuta sana. Sasa sisi tunachoapili kwenu waandishi wa habari kwamba ofisi ya IGP, idara ya usalama wa taifa pamoja na waziri wa mambo ya ndani, wao kama hawajui watuhumiwa, kama hawajui wanaofanya masuala haya, wanasema ni watu wasiojulikana. Kama una waziri anayesema ni watu wasiojulikana, huyo waziri hatakiwi kujulikana kama yuko ofisini. Kama una IGP anasema hao ni watu wasiojulikana, na ukiangalia mizaa ya Kamanda Sirro kwenye masuala muhimu kama haya unashangaa. Sasa mimi
Shusha juu kidogo.
nionye kwamba haya mambo haya yana mwisho. Wakasikilize mziki wa Bob Marley Redemption Song. Haya mambo yana mwisho. Familia na marafiki hawawezi kuenda kuangalia na wanachama na watu wengine wapenda haki. Maisha ya viongozi wao yanaendelea kuwa kwenye mashaka kila siku na kuuawa. Haya mambo yana mwisho, na mwisho wake ukifika hautaelekezwa na CHADEMA wala CUF. Na niliwaambia bungeni, kuna siku wananchi watakataa. Namna pekee yake ya kusekiwa nchi sio kuongeza idadi ya polisi ama kuongeza idadi ya watekaji. Namna pekee yake ya kujenga usalama wa nchi ni kutafuta harmonization, ambapo polisi wameshindwa, idara ya usalama wa taifa imeshindwa. Leo tunaishi kwa mashaka, tunaishi kwa mashaka. Ndugu wanatukimbia, wanatuona sisi ni liability. Family zinakaa mbali na sisi. Unaenda mahali unakaa, unakunywa kahawa na watu, watu wanakuona wewe ni target. Unaona mmoja mmoja anaondoka, unabaki mwenyewe. Ni maisha yanatia uchungu. Unaomba kwenda kulala kwa ndugu yako ama rafiki yako, anaogopa. Watu wana discuss kama familia kikao. Mheshimiwa Lema ameomba kuja kulala hapa, tufanyeje? Yaani unakuona wewe ni sehemu ya wao kurushiwa bomu. Kwa maisha yanaendelea kuwa magumu, na hali hii ina create segregation, inaanza kutengeneza matabaka, inaanza kutengeneza romba. Sisi pia tuna mwili, na Magufuli ajue sisi tuna mwili, tuna damu, tuna ndugu. Amesema Benson Kigaila, kama Rais Magufuli serikali yake haijui nani anafanya matukio haya, yeye mwenyewe hayuko salama. Na kama yeye mwenyewe hayuko salama, kwa nini ana relax? Kama hajui ni nani anafanya mambo haya, anamwachaje Sirro kazini? Kama hajui ni nani anafanya mambo haya, anamwachaje Kipilimba kazini? Maana yake maiti zinaokotwa kimya, watu wanapigwa risasi kimya. Mwigulu ameshindwa hata kufika Nairobi kwenda kujua hali ya mbunge mwenzake wa mkoa wake anaendeleaje. Spika ameshindwa hata kufika Nairobi kwenda kujua mbunge mwenzake ambaye yeye ni kiongozi wa bunge anaendeleaje. Wanaona aibu kwa sababu siku zote mtu mwenye hatia ni mtu mwenye hofu. Wana hatia. Sasa wanasema kama ni sisi, leteni ushahidi. Ndugu zangu, kama ambavyo imeandikwa, yanayofanyika darini yatasitirika hadharani. Hivi karibuni haya mambo yote yatasitirika hadharani. Na ndio maana wanaongea kimachale machale, hawajui tuna nini. Lakini tuseme tu kwamba mchezo unaendelea wa kuhumiliate justice, mchezo unaendelea wa kutisha wabunge, wakamata wabunge na kuweka ndani, mchezo unaendelea wa kupiga risasi, wa kufuatilia watu.
Hawa vijana wanaofanya hivyo na wanaoelekezwa kufanya hivyo wanaliingiza taifa kwenye machafuko ya wenyewe kwa wenyewe. Tunasema hivi, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Na nyinyi waandishi wa habari tuwaombe sana. Kilio cha watu kuuawa sio kilio cha CHADEMA, sio kilio cha vyama vya upinzani. Kilio cha watu kuuawa ni kilio cha kila Mtanzania anayemheshimu Mungu na kumcha Mungu. Ndugu zetu wanakufa leo, sisi tuna windo. Umesikia habari ya Esther Bulaya amesema hapa Benson Kigaila, Nasari kashatishwa, kila mtu ametishwa. Mimi siku ya msiba wa mkurugenzi wa hoteli ya Ngurdoto na Impala walinifuatilia mimi usiku saa 6, walinifuatilia na gari, nikakimbiza sana gari, nikatoka kwenye steli, nikamwacha mke wangu anaendesha, nikakimbia machakani. Sasa manake hao watu wanafanya vitu viwili: moja, kutishia ili tukae kimya, lakini mbili, mkikataa kutishiwa muuawe. Wakimaliza sisi wataenda kwenye makanisa na misikiti. Ni rai yangu vile vile kwa wachungaji na maaskofu, wasipigie kelele konyagi tu na viroba. Kuna jambo la msingi linatokea nchi hii ambao ni dhambi kubwa kuliko kiroba, kuliko bangi, kuliko konyagi. Ni mauaji ya maisha ya watu katika taifa letu. Nawashukuru sana.